Viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote.
Ahsante, jazakallahu khairan. Inshallah katika wageni wetu tulionao leo tunaye mmoja katika wazee wadhamini wa msikiti wa Kitumbini, mzee wetu Adil Dhiebi, lakini pia tunaye kijana wa Sheikh Sungu, ndugu yetu Sheikh Muadh. Tapenda kidogo asimame tu na kutoa salamu. Salamu tu. Simama utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ndio Muadh ambaye kwa hivi sasa ni mudiri wa Markaz Ali Badawi pale Masange. Mwenyezi Mungu amjaze kheri na ampe nguvu inshallah. Sheikh OTHMAN ZUBERI, fala tafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mabwana, wazee wetu, mashekhe zetu, Waislamu wote, uhayikum bi azka tahiyya mubarakatan tayyiba min indil Maula. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimesimama kufuata amri ya mzee wetu, mlezi wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu Sayyid Ahmad Alwi Jamalul Laili hafidhahullah wa ra'ah wa atala Allahu baqa'ahu wa mata'ana Allahu bihayati. Mwenyezi Mungu ampe umri mwalimu wetu, amhifadhi, amlinde na kila makruhu, ampe afia ili tuendelee kunufaika naye. Nimesimamishwa kwa ajili ya kupata baraka. Yeye mwenyewe ana watu wengi hapa wa kuwatuma wasimame wazungumze chochote. Kuna watu waliokuwa katika mustawa wa juu mpaka waliokuwa katika mustawa wa alifu kama mimi. Kwa hiyo leo imempendeza kwamba kijana wa alifu mdogo katika wanafunzi wake wadogo asimame angalau kuwasalimia. Watukufu wa Islam, muda umekuwa ni dhiki na maneno yamekushazungumzwa na mzee wetu hapa kutoka Abu Dhabi kwamba Abu Lahabi ameshanufaika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hayo maneno ni kweli na yamo ndani ya vitabu vyenye kutegemewa, hayana shaka yoyote. Mimi nataka nimalize kwa kusema Mtume ametuambia daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha mambo ambayo bado una wasiwasi nayo, nenda katika mambo ambayo una hakika nayo. Jambo la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kushikamana na amri zake na makatazo yake halina wasiwasi. Ameshanufaika nalo ambaye si Muislamu. Mambo mengine yote tuna wasiwasi, yako sawa, yatatufaa, je, Mwenyezi Mungu aridhia au haridhii? Lakini Abu Lahabi kashaotwa, na waliomuota ni watu ambao sheitani hawezi kuwachezea, na maneno yamekushawekwa katika vitabu vyenye kutegemewa. Ndo haya tumeambiwa hapa, idha kana hadha kafira, kama huyu Abu Lahabi ambaye ni kafiri mkubwa, jaa dhammuhu bitabati yada, kumekuja kutajwa kwake kwa sura nzima tabati yada, wa fil jahimi mukhallada, na kwamba ndani ya moto wa jahannamu atayekuwa milele. Hata annahu fi kulli yawmil ithnaini daima yusqa au yukhaffafu anhu, kila Jumatatu afanyiwa wepesi wa adhabu kwa sababu ya kumwacha huru Thuwaiba, kumshangilia Mtume Muhammad. Sasa jambo hili tena lina wasiwasi, bado lina mijadala, bado lina kelele, bado lina kutatizana, kuna tutatizana tatizana. Ni kwamba wasiwasi haupo tena, lakini dalili kubwa na ya mwisho ni jambo kama hili kufanywa katika nyumba ya mwanawachuoni kama huyu, nyumba ya ilmu kama hii, kwamba Lafanywa jambo kama hili na yeye mwenyewe Sherifu anashiriki kupiga dufu, kuimba, na masada wako hapa wasomi. Allabibu takfihi alishara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapi?
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitia.